Moja kwa moja chukua Biblia yako
Take your Bible
na sehemu ya kuweka kumbukumbu, maanake sehemu ya kuandika.
and your notebook
Una kalamu, una daftari.
and a pen, a book.
Ya, hivi ni vitu vya msingi unapokuja kwa nyumba ya Mungu.
These are important things when you come to the house of God.
Una Biblia yako, una kalamu yako, una sehemu ya kuandikia.
Have your Bible, have your pen, and have a notebook.
Hauji tu kama mtalii, kama mtembezi, hapana.
Don't just come as a tourist.
Hata mtembezi, hata mtalii naye anacho. Mtalii atakuwa na simu, atapiga picha matukio anayoyaona kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu.
Even a tourist has a phone and takes picture so that to keep remembrance.
Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo unapokuja kwa nyumba ya Mungu hakikisha una Biblia,
You also, when you come to the house of God, make sure you have a Bible.
kwa sababu tunayoyasikia tunapofundishwa reference yake tunaitoa kwenye Biblia.
What we hear when we are taught, the reference comes from the Bible.
Hatufanyi mambo, hatuzungumzi mambo kwa kupenda kwetu, kwa matakwa yetu, kwa miongozo yetu, bali muongozo tunaupata kwenye Biblia, ambapo ndani yake tunakutana na maandiko, halafu ndani ya maandiko tunakutana na neno la Mungu.
We do not speak things for our own likes, but we are directed from the Bible, of which in it we find scriptures. And it says scriptures we find the word of God.
Neno la Mungu linasema katika Timotheo wa pili, punguza hai, sura 3 mstari wa 16 kwamba kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi. Kwa hiyo yapo maandiko yasiyo na pumzi. Kwa hiyo humu kwenye Biblia kuna mkusanyiko wa hayo yote, yenye pumzi na yasiyo na pumzi. Sasa ndani ya maandiko yenye pumzi tunakutana na neno la Mungu. Sema neno la Mungu.
Inside scriptures with life, we find the word of God.
Sema tena neno la Mungu. Kwa sasa ni vema, kwa sababu tunatumia hii Biblia, basi ni muhimu kuwa nayo.
The word of God. Because we use Bible, it is important to have it.
Biblia ina neno la Mungu.
The Bible has the word of God.
Huwezi kumtenga Mungu na neno lake hata siku moja.
You cannot separate God with his word.
Kwa ni muhimu kuwa na Biblia.
It is important to have a Bible.
Ni muhimu kusoma Biblia.
It is important to read the Bible.
Ni muhimu kutafakari maandiko.
It is important to meditate the scriptures of God.
Kwa hiyo unabeba Biblia, unabeba daftari lako au notebook, beba kalamu, unakuwa na highlighters.
Carry your Bible. You carry your notebook. You carry your pen. And you have highlighters.
Wangapi wanafahamu highlighters?
How many knows highlighters?
Wangapi hawafahamu highlighters?
How many do not know highlighters?
Yeah. Ile kwa ajili ya ku highlight, kwa ajili ya kuweka mark
To put a mark.
andiko ambalo unaona kwako linafaa kwa wewe kulirudia, kulisoma, kulishika.
A scripture that you find it good for you to read it more and more, to capture it.
Kwa nini tuna highlight maandiko?
Why do we put a mark?
Tuna highlight kwa sababu pale tunapoona kwamba hili andiko ni muhimu kwangu, ili nilishike, ili nilielewe, ili niendelee kulitafakari.
You put a mark when you see that this scripture is important to me, for me to capture it and understand it more.
Kwa unaliwekea mark, you highlight it.
You put it a mark. You put a mark on it.
Inakusaidia unapofunua Biblia unakuta sehemu ambayo uli highlight, unajua okay, kwa sababu hii nili highlight, hii ni ya muhimu. Ndio maana tuna highlight maandiko.
That's why we put mark on scriptures.
Kwa hiyo fungua Biblia yako.
Open your Bible.
Fungua waraka wa kwanza wa Yohana.
The first book of John.
Ni wewe tu. I love that song. Ni wewe tu. Oh. Ni wewe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili.
First book of John chapter 2.
Lazima kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu, ufahamu kwa nini Yesu Kristo alikuja.
It is a must for a Christian or child of God to know why Jesus Christ came.
Kuna mambo matatu au zaidi.
There are three things or more.
Jesus Christ came and lived.
Yesu Kristo alikuja na kuishi,
He lived in the world.
na kuondoka, na kuishi kwenye dunia.
No, he lived. Aliishi, alikuja akaishi. Hakuja tu na kuondoka.
He came and lived. He did not come and go.
Alikuja akaishi.
He came and lived.
Hello? Hello?
Hello?
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
The view of Jesus Christ's life.
Mtazamo wa maisha ya Yesu Kristo.
Mtazamo wa maisha ya Yesu Kristo. That is sermon of today.
The view of Jesus Christ's life.
That is sermon of today.
Hilo ndo somo la leo.
Kwa neema ya Mungu,
By the grace of God,
I'm a messenger of Christ as well as a friend of God to tell people the true gospel,
kuambia watu injili ya kweli,
the fact.
uhalisia,
And I won't stop, I will speak it no matter what.
na sitoacha, nitazungumza.
Even today I will tell you
Hata leo nitawaambia
the view of Jesus Christ's life.
mtazamo wa maisha ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo alikuja duniani, cha kwanza aliishi.
Jesus Christ came to the world to live.
Baada ya kuishi
After living,
alipitia mateso yaliyompeleka msalabani kwa lengo la kufa.
he passed through persecutions that led him to the cross for the purpose of dying.
Kifo chake ilibidi kiwe vile kwanza, apitie mateso, abebe msalaba.
His death had to be like that, to pass through persecutions, to carry the cross.
Kila lililofanyika lilikuwa lina maana.
Whatever that was done had a meaning.
Kwa nini alibeba msalaba? Ina maana.
Why did he carry the cross? It has a meaning.
Basi ingetokea tu akafa kifo tu cha kawaida afu akafufuka, ingewezekana pia.
It could just happen for him to die ordinarily.
Ingewezekana.
It was possible.
Wakamkuta labda chumbani kwake kafa, wakamzika, siku ya tatu akafufuka, pia ingewezekana.
To find him dead in his room, it was possible also.
Lakini kwa nini ilibidi afie msalabani?
But why did he die on the cross?
Ina maana.
It has a meaning.
Kwa nini ilibidi achomwe mkuki? Ina maana.
It had a meaning also.
Kwa nini ilibidi avikwe taji la miba? Ina maana. Kwa nini ilibidi apewe siki badala ya maji alipoomba? Ina maana. Na kila alilolitamka msalabani pia lilikuwa lina maana.
And whatever that he said on the cross, it also had a meaning.
Kwa nini aliwekwa katikati ya watu wawili, ya wenye dhambi wawili, majambazi wawili?
Why was he kept between of two people? Between of two sinners?
Ina maana.
Two thieves. It had a meaning.
Mwisho wa siku akafa saa 9,
At the end of the day, he died at 3.
giza likatanda mpaka saa 11, saa 12.
And there was darkness till 6.
Masaa matatu nchi ilikuwa katika giza.
3 hours of darkness in the world.
Baada ya hapo akatokea Samaria mwenye upendo, akasema niuchukue mwili wake nikauhifadhi. Akaomba, ilibidi aombe kwenye government, kwenye serikali, na uombeni mwili wake
Then after Good Samaritan appeared and asked for his body,
niende nikauzike.
for him to bury it.
Akauchukua akaenda akauzika,
He took the body and buried it
akawekwa mahali ambapo pameandaliwa.
and placed it in a good place.
Zamani kuna hata nafikiri hata kuna tamaduni, kuna watu wengine wanaandaa kabisa sehemu za. Kwa hiyo akawekwa.
There are other people who prepare a place to be buried.
Lakini cha ajabu, baada ya siku ya tatu wanakwenda pale kaburini, wanakuta hakuna mtu.
But the amazing thing, on the third day, there was nobody on there.
Oh my God. Kwa nini alifufuka? Kulikuwa kuna maana.
Why did he rise? It had a meaning also.
Alipofufuka akawa anawatokea watu mmoja, wawili, watatu, wanafunzi wake ndani ya siku 40.
After he rised, he appeared to people within 40 days.
Ikawa ni tukio la Yesu, katokea hapa, kaonekana hapa,
He appeared here and there
kabla hajapaa
before he went up.
mpaka baada ya siku 40 anawaaga wanafunzi wake, anawaambia mimi ninakwenda.
Until after 40 days, he said goodbye to his disciples and told them that I'm going.
Alipokuwa akiwaaga, likaja wingu likamnyakua, akaondoka na mawingu.
While he was saying goodbye, it came a cloud and took him. He went away with the cloud.
Haya yote yalifanyika na maana.
All of this were done with the meaning.
Sasa watu wengi wana concentrate kufa na kufufuka kwake, lakini kuna kitu cha msingi sana ambacho watu bado hawajakiconcentrate, maisha yake.
People did not concentrate on his life, but they only concentrate on him dying and rising up.
Hello? Watu wengi wameconcentrate na wanazungumza kuhusiana na kufa kwake na kufufuka kwake na ahadi ambazo alizizungumza,
Many people have concentrated and they speak much on his death and his rising and the promises that he spoke.
lakini bado watu hawaconcentrate kwenye maisha yake.
But they do not concentrate on his life.
Aliishi vipi?
How did he live?
Alivyoishi, nini alifanya alipokuwa kwenye dunia?
What he did while he was living in this world.
Kila ambacho alikifanya kwetu ni somo, Kwetu ni ishara ya kwamba na sisi tukifanye ayaya.
Whatever that he did, it was a lesson and a sign for us to do.
Kuishi kwake hakuishi tu kwa aliishi lengo sisi tujifunze, tuone kwamba hapa duniani tunatakiwa tuishi vipi.
His living style, his lifestyle. He lived so as we can learn and see how to live in this world.
Kuna namna ambavyo wanadamu walikuwa wanaishi,
There's a way that people were living.
walikuwa na maisha yao, lakini maisha yao kuna mambo yalipungua mengi makubwa, ilibidi aje aya correct
They had their own lives. He had to come and correct the mistakes that were done by people.
na kusema ya kwamba kwenye hii dunia mnaweza mkaishi hivi, kwenye hii dunia mnaweza mkaishi hivi, kwenye hii dunia mnaweza kuishi hivi.
And to say that you have to live this way in this world. You have to live this way in this world. You can live this way in this world.
Hello.
Hello.
Alionyesha maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi hapa kabla hatujaenda mbinguni.
He showed up
Listen to me.
the life that we had to live here before going in heaven.
Kabla hatujakwenda huko unaposema tunaenda mbinguni, kabla.
Before.
Alafu kwa taarifa yako tushafika tayari, tuko mbinguni tayari.
And for information, we're already in heaven.
Hello?
Hello.
Kabla mambo yote ambayo Biblia imesema kwamba unyakuo, kuja mara ya pili, kuangamiza ulimwengu na wale wakaidi ambao hawakuiamini injili yake, kabla yote hajatokea, hatujanyakuliwa, hatujabadilishwa, hatujapelekwa kwenye ulimwengu mwingine.
Before all things that the Bible has said, rapture, to come for the second time, before all those things happen, for us to be changed, for us to be taken in the other world, before all that happening, we have to live a certain life in this world with these eyes of flesh.
Kabla hayo hayajatokea, kuna maisha tunatakiwa tuyaishi hapa kwenye ulimwengu huu huu wenye macho haya haya ya damu na nyama. You have to understand it.
Unabidi uelewe hili.
Hello?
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 Sasa lazima kuchunguza maisha yake kwamba Yesu aliishije?
It is a must to research on his life. How did Jesus live?
Yesu aliishije?
How did Jesus live?
Alipokuwa anaishi mambo gani aliyafanya? Kila ambalo alilifanya sisi tunaweza kulifanya kwa sababu alituonyesha namna ya kufanya.
What was he doing when he was living?
Come on.
Whatever that he did, we can do it because he showed us how to do it.
Hello?
Hello?
Fungua waraka wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana.
The first book of John.
Yeah, because of what is spoken today.
Kwa sababu ya hichi kinachoongeleka leo.
Lakini kwa namna yoyote neno la Mungu litasikika.
Oh yes. It will be heard in any way.
Hello? Kwa vyovyote vile lazima watu wasikie habari njema.
In any way, people must hear what I'm going to teach.
Waraka wa kwanza wa Yohana
The first book of John,
sura ya pili, tuanzie mstari wa kwanza.
chapter 2, verse 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Wow. Tumefika hapo eh? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa kwanza tumefika eh?
The first book of John, chapter 2, verse 1.
Okay, kama tumefika 1, 2, 3. Soma eh? Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Yesu Kristo mwenye watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende, na kama mtu akitenda tunaye kipatanisho kwa dhambi.
My little children, I'm writing these things so that you might not sin. Yet if anyone does sin, we have an advocate.
Yesu Kristo mwenye haki, kipatanisho cha dhambi. Kuna watoto wadogo wenye mtazamo juu ya dhambi, wana mtazamo juu ya dhambi,
There are little children who looks upon sins.
wenye kujua kuhusiana na dhambi kwamba kuna dhambi, dhambi ipo,
The one who knows that there is sin,
ambao bado hawana mtazamo ya kwamba Yesu Kristo alichukua dhambi hawa watoto wadogo.
of which do not have a perception that Jesus Christ took away our sins.
Halo, nawaandikia watoto wadogo.
I'm writing to my little children.
Kuna mahali mbele huko nakwambia, nawaambia ili mjue ya kwamba mmesamehewa dhambi. Halo. Hao ni watoto wasiojua kwamba wamesamehewa.
Those are children who do not know that they are forgiven sins.
Kwa nini anawaambia mjue kwamba mmesamehewa dhambi? Kwa sababu hawajui.
Why is he saying this? Because they do not know.
Na kwa sababu hawajui wanaendelea kuomba rehema na maombi ya dhambi kwamba Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu chukua dhambi, Mungu tusamehe dhambi.
And because they do not know, they keep on asking for mercy and forgiveness.
Hawana uelewa kwamba dhambi Yesu Kristo alifanya nini?
They do not have an understanding that Jesus Christ already took away our sins.
Aliichukua. Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Okay? Yeye ndio kipatanisho, Yesu Kristo mwenye haki. Mstari wa pili, 1 2 3, soma, soma, ehe.
He is an advocate.
Naye ndiye amesimama katikati, na alisimama katikati kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Wakati tulipokuwa wa dhambi, ilibidi asimame katikati, maana yake ametutenga.
When we were sinners,
Dhambi zipo kushoto, sisi tupo kulia, yeye amesimama.
he had to stand on between. Sins are separated. On the right and sins on the left. He is on the between.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Yeye naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu. Ila ni mpaka wajue.
It's until they know.
Unajua Yesu Kristo alipokufa hakufa kwa ajili ya Wakristo tu, alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa ajili ya watu wote.
When Jesus Christ died, he did not die for Christians only. He died for the entire world.
Alipokuja okay, maandiko yanasema kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 kwamba alikuja kwa walio wake, lakini walio wake walio wake ni kina nani?
When he came,
Walio wake ni wote wa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ni wake. Halo? Halo? Maandiko yanaposema alikuja kwa ajili ya walio wake,
he came for his people.
kwa sababu dunia ni yake, kwa sababu ulimwengu ni wake.
Because the world is his, the entire world is his.
Maandiko yanasema hakuna chochote ambacho kilifanyika pasipo yeye.
There is nothing that was done without him.
Kila kitu kilifanyika kwa yeye na kwa sababu yake yeye.
All things were done because of him.
Ulimwengu ni wa kwake. Kwa anaposema nitembelea ulimwengu kwa sababu ulimwengu ni wake, manake kila kilicho ndani ya ulimwengu ni cha kwake.
The entire world is his. Whatever is inside the world is his.
Halo? Alikuja kwa walio wake, manake walio katika ulimwengu.
He came for his people, the ones of the world.
Alafu walio wake hawakumpokea. Lakini walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea. Manake sio watu wote kwenye ulimwengu walimpokea mpaka leo. Sio watu wote kwenye ulimwengu wamempokea Kristo, wamemkiri Kristo, wanamwamini Kristo.
Not all people in the world have received him.
Ila wapo ambao wamemwamini. Sisi hapa ambao sio wa kawaida, tupo ambao tumempokea.
But there are people who have believed in him. We are here, the ones who believe in him.
Halo? Bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika. Bali wote alikuja kwa walio. Ni sawa sawa leo hii umesafiri alafu ukarudi nyumbani kwako kwenye familia yako, ni familia yako, halo, yote ile.
You have traveled and you get back to your home, you get back to your family. It is your family.
Alafu ulipokuja wapo ambao watakufurahia, watasherekea, alafu wapo ambao watasema kwa nini amerudi.
And when you came back, they are the ones who are happy for you, and they're the ones who are not happy for you.
Halo, wapo watakaosema huyu muongo huyu, hakuna kitu kama hicho.
They're the ones who say he's a liar. There's nothing like that.
Sasa wale ambao watakupokea na kusema yes, huyu ndio mwenye familia, huyu ndio mwenyewe, kwake huyu kila kitu kinawezekana, huyu ndio kila kitu, kwa wao kuna faida kwao.
The ones that will receive you, to them there is a benefit.
Halo, naeleweka eh?
Am I well understood?
Okay. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Kwa kushika amri zake na maagizo yake tuna uhakika tunajua tumemjua yeye. Na amri zake, amri iliyo kubwa ni upendo. Kumbuka Injili, waraka huu wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 anasema, wapenzi na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa kila apendaye anamjua Mungu naye amezaliwa na kila apendaye anamjua, kila apendaye anamjua, kila apendaye anamjua.
Whoever loves knows God and is born of Whoever loves knows God.
Manake upendo unatugaranti sisi kusema kwamba tunamjua nani?
Love guarantees us to know God.
Mungu. Sio kuzaliwa.
Not being born.
Kuna tofauti kuzaliwa na kumjua.
There's a difference between being born and loving.
Kuna ambao wanazaliwa lakini hawajui baba zao. Naongea uongo?
They're the ones that are born but they don't know their fathers.
Kuna watoto leo hii hawajui baba zao, hawajui mama zao.
There are children who do not know their parents today.
Walipozaliwa wazazi walipotea, wazazi walilala, wengine walitelekezwa, hawajui wazazi wao.
Parents disappeared or died. They do not know their parents.
Kuna tofauti ya kuzaliwa na Mungu na tofauti na kumjua Mungu.
There's a difference between being born by God and knowing God.
Kuzaliwa ni kwingine na kumjua ni kwingine. Kumjua inachukua process.
Knowing God takes a process.
It take a process.
Inachukua hatua.
Lakini kuzaliwa, yes, imeandikwa hapa. Kila aliyempokea alimpa uwezo Wa kufanyika, uwezo wa kufanyika, uwezo wa kufanyika.
The ability to be made.
Halo. Unapomkiri, unapompokea, anakupa uwezo.
When you receive him, he gives you an ability.
Kupitia ule uwezo wewe ufanyike kuwa mtoto.
Through that ability, you become a child of God.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Kuna siri kubwa hapa, lakini ngoja ni concentrate kwenye somo la leo. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Sasa Yesu alisema amri mpya na wapeni.
A new rule I'm giving you.
Ukisoma Yohana sura 15 mstari wa 12 anasema amri mpya na wapa.
A new rule.
Penda, penda, penda.
Love each other. Love each other.
Manake upendo ndio amri mpya, amri ambayo inapita amri zote.
Love each other. Love is a new rule.
Kwa sababu ndani ya upendo kuna kila amri ya Agano la Kale ambayo alisema usiibe, usiue, usizini, usifanye hivi, zote zipo ndani ya upendo.
All rules are into love.
Kwa hiyo upendo ndio amri mpya, ndio amri kuu. Kwa maandiko anaposema kwamba tunamjua yeye na katika hili tunajua yeye ikiwa tunashika amri zake.
Love is the new rule and the main rule.
Maanake ikiwa tumeushika nini? Upendo.
It is when you obey love.
Wangapi wananielewa? Mgeukie jirani yako mwambie upendo.
Love.
Tukishika amri ya upendo tunajua kwamba tunamjua Mungu.
You know that we know.
Tuna uhakika kwamba tunamjua Mungu.
We are sure that we know God.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni upendo.
Why? Because God is love.
Naeleweka eh? Mungu ni upendo.
God is love.
Yeyote mwenye kumjua Mungu manake upendo umetimilika kwake.
Whoever knows God, it means love is his part.
Upo, ni sehemu yake. Unamuongoza, unamuelekeza.
Love leads him.
Maisha haya Yesu aliyaishi.
This life, Jesus lived.
Yesu aliyaishi maisha haya ya upendo alipokuwa katika dunia.
Jesus lived the life of love.
Let us concentrate on the life of God, of Jesus.
Tuweke umakini kwenye maisha ya Yesu.
That's why the view of Jesus Christ's life.
Mtazamo wa maisha ya Yesu Kristo.
Yesu aliishi vipi? Yesu alifanya nini?
How did Jesus Christ live?
Jambo la kwanza tunaona Yesu aliishi maisha ya upendo. Maisha yake yote upendo uliangaza.
He lived the life of love. Love abided with him his entire life.
Maisha yake yote upendo uliangaza. Maisha yake yote.
The entire life.
Alipoudhiwa hakulipa baya kwa baya.
He did not pay evil for evil.
Alikuja akabadilisha system ya maisha waliokuwa wanaishi.
He changed the system of life that they lived before.
Akawaambia nyinyi imeandikwa yes katika Torati yenu kwamba jino kwa jino, upanga kwa upanga. Hapana, msifanye hivyo. Mimi nimekuja, mimi hapa nimeleta habari njema, habari mpya, nabadilisha hayo.
I'm here to bring good news. Change Do not pay evil for evil, but good for good.
Usilipe baya kwa baya, bali jema kwa baya. Maanake anayekufanyia baya wewe mfanyie jema.
Because who does evil to you, do good to him.
Haya maisha aliyaishi.
He lived this life.
Haya maisha aliyaishi.
He lived this life.
Kama haya maisha aliyaishi, maanake na sisi tunatakiwa tuyaishi.
If he lived this life, we also have to live that life.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Kama aliyaishi, na sisi tunatakiwa tuyaishi.
If he lived that kind of life, we also have to live that life.
Na tunapoyaishi ndipo tuna uhakika, na tunapoambia watu kwamba tunamjua Mungu, hakika kweli tunamjua Mungu.
And if we live that life, it's when we have assurance that we know God.
Kwa sababu gani? Tumeishika hii amri, upendo. Amen. Okay. Mstari wa 4. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake, maanake hashiki amri yake, kwa sababu amri kuu ni upendo. Kwa sasa kwenye Agano Jipya amri ni upendo.
The main rule is love.
Okay? Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo be careful and watch out this. Kuwa makini hapa.
Be very careful here.
Ukisema unamjua alafu hii amri haunayo, manake kumjua kwako kuna mashaka.
If you say you know him and you do not have love, that means you do not know him.
Okay? Mstari wa 5. Okay, mstari wa 5, 1 2 3, soma, soma wote kwa pamoja, soma, soma, ehe. Ndio. Rudia tena. Ehe. Yeye alishikae neno lake lipi? Alilosema pendaneni. Hello. Amesema penda. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie tupendane bwana.
Love each other. Turn to your neighbor and tell him, let's love each other.
Mwambie haijalishi. Hebu tupendane.
Let's love each other.
Alafu tusiishie hapa, tuwapelekee na wengine. Mwambie tupendane.
Let's love each other.
Muone uso wake unachukia au unafanya nini ulipomwambia hivyo? Kuna mmoja pekee ambaye anachukia upendo, shetani. Shetani ndo anachukia upendo.
Only the enemy hates love.
Lakini kwa Mungu upendo.
But to God,
Kwa shetani chuki, visasi, lawama, masengenyo, mambo kama hayo, mabaya kama hayo.
to the enemy hatred, payback, things like
Kwa hiyo lakini yeye alishikae neno lake, pendaneni. Yeye alishikae neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
I'm telling you, kama umelishika hili neno, upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli ndani yako.
Nawaambia, if you have love of God is completed in you.
Hello? Hongera kwa ajili ya hilo.
Congratulations for that.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Wangapi wanajua kwamba wapo ndani yake?
How many of you know that
Mstari wa 6 sasa. Mstari wa 6 kwa pamoja. 1, 2, 3, soma, soma. Ehe. Rudia tena. Ehe. Translator, can you read the KJV? What does it say?
he that saith
He that says he abides in him ought himself
he abides in him ought himself also so to walk as even as he walked.
to walk as even he walked.
As he walked.
Hello? To walk as even he walked.
Kutembea kama ambavyo yeye alitembea.
Kama ambavyo yeye alitembea.
To walk as the way he walked.
Another version?
ISV.
ISVS?
It says, the one who says that he abides in him must live the same way he himself lived.
Must live the same way he himself lived.
Lazima aishi vivyo hivyo yeye alivyoishi.
Kumbe kuenenda huku tunapoambiwa hapa ni kuishi. Kuishi.
It is live.
Kuishi kama ambavyo Yesu Kristo aliishi. Mgeukie jirani yako.
Living as the way Jesus Christ lived.
Mwambie jirani, tumeambiwa tuishi kama ambavyo Yesu Kristo aliishi.
The Bible says, as the way
Alo? Sio kama ambavyo alipaa.
not as the way he died, not as the way he died, not as the way he rised.
Sio kama ambavyo alikufa. Sio kama ambavyo alifufuka. Haya ni mengine haya.
These are different things.
Kabla ya kufa na kufufuka kuna maisha aliyaishi.
Before dying and rising up, there's a life that he lived.
Let us focus hapa.
Tuweke umakini hapa.
Let us focus on the life that he lived.
Tuweke umakini kwenye maisha ambayo aliyaishi.
What the life he lived? What kind of life?
Maisha gani aliyaishi?
Aliishi maisha gani huyu mtu?
What kind of life did he live?
Aliishi vipi huyu mtu?
How did he live?
Tumeanza kuona upendo. Aliishi upendo alipokosewa, aliachilia msamaha, alisamehe.
We have started seeing love. He lived by love.
Hakujiuliza mara tatu mara nne kwamba kwa nini nimefanyiwa hivi. No, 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 no.
He did not question himself, he just forgave.
Full maisha yake yalijaa kwenye upendo.
His entire life lived in love.
Lakini sio hayo tu, chunguza. Je, aliumwa?
Not only that, research, did he get sick?
Yesu aliumwa? Kuna mahali umeona kwenye Biblia Yesu aliumwa?
Did Jesus Christ get sick?
Zaidi sana ni yeye alipoona watu wanaumwa aliwapa uzima.
Moreover, he gave life to people who were sick.
Alipowakuta watu wanaumwa, maandiko yanasema makutano yalimkimbilia maelfu kwa maelfu akawaponya.
People ran to him and he healed all of them.
Hello? Anazungumza, analithibitisha neno lake, mimi nalikuja ili wawe na uzima. Ko, achana na kufa tu kwanza. Oh my God.
Leave aside dying.
Kitendo cha yeye kuja tu, yani ile kuja tu kwenye dunia, kuja tu.
An act of him coming into the world.
Oh my God, my God. Hasemi mimi nilikuja alafu nife alafu nifufuke wawe na uzima. No, anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima. Ko, kitendo cha yeye kuja tu, uzima tayari ulishakuja kwenye hii dunia.
I act of him coming.
Chunguza, kabla hajafa, kabla hajateswa, tayari yeye alikuwa anaponya, tayari aliwatuma wanafunzi wake kuambia nendeni, kaponyeni, kafufueni.
Before he died, before he already sent his disciples to go and heal.
Ayayayayaya. Hii ilikuwa kabla hajafa na kufufuka.
This was before he died.
Maisha yake yalikuwa ni supernatural. Sema supernatural.
His life was
Maisha yake hayakuwa ya kawaida.
supernatural.
Alikuwa na uzima wakati wote.
He had life.
Alipata kila alichokitaka.
He got whatever that he wanted.
Sijaona mimi sehemu Yesu alishinda njaa. Sijaona kwenye Biblia. Sijaona.
There is no place that Jesus Christ did not get food.
Sijaona.
I haven't seen that.
Sasa kuna mitazamo lazima tuibomoe. I'm telling you, leo mimi nitawaambia.
So we must have different perceptions.
Kuna mitazamo la maandiko yanasema imetupasa kuishi vile vile ambavyo yeye aliishi.
We are supposed to live as the way he lived.
Sijui kama mmeona hapa. Soma tena. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6. 1 2 3. Soma, soma, ehe. Ehe. Okay. Unawezaje kukaa ndani yake? Unakaa Vipi ndani yake?
How can you dwell in him?
Maandiko haya haya, waraka huu huu wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15 inatuambia kila akilie, kila amkilie Yesu.
The same chapter 4 verse 15 says, whoever declares,
Maana lazima umkiri, unapomwamini unamkiri. Kila akilie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
whoever acknowledges he abides in God.
Ndio maana yeye akasema kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa.
If you dwell in me and my words in you, ask for anything and it will be done.
Kwa tunajua tunakaaje ndani yake, ni kwa kumkiri. Maanake yoyote ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anakaa ndani ya Yesu,
Whoever that has received Jesus Christ as the Lord of his life, he lives inside Jesus Christ.
na Yesu anakaa ndani yake yeye.
Jesus Christ dwells in him.
Halo?
Hello?
Yaani hiyo inaitwa nipe nikupe. Unanipa nakupa, nakupa unanipa.
Give me I give you. You give me I give you.
Ukimkiri Yesu unakaa ndani yake yeye na yeye anakaa ndani yako wewe.
Jesus Christ dwells in you and you dwell in him.
Hii inabidi tupate muda kuutafakari hili jambo.
You must get time to meditate this thing.
Unakaa ndani yake yeye na yeye anakaa ndani yako.
You dwell in him and he dwells in you.
Hii ikoje?
How is this?
Huku ni kuishi kwa namna gani ho?
What kind of life is this?
Upo ndani yake na yeye yuko ndani yako.
He is in you.
Maana wake ukijivua hivi uko salama, ukijivaa hivi uko salama, ukigeuka hivi uko salama.
You get off inside, if you get you
Maana yake vyovyote ambavyo unafanya uko salama.
whatever that you do, you he is in you and you are in him.
Yuko ndani yako, uko ndani yake. Maana yake nje na ndani kuna usalama kila eneo.
Inside and out there is safety.
Halo? Halo? Sio ndani tu.
Not only inside, not spiritually.
Sio swala la kiroho tu. Aya. Sio swala la kiroho tu.
Not only spiritually.
Maana anaposema yupo ndani yetu, alafu hapo wanasema tuko ndani yake.
When he says he's in us and you are in him,
Sio swala la kiroho tu, ni swala la physical pia.
not only spiritually but also physically.
Mafanikio sio kwa jinsi ya roho, ni kwa jinsi ya mwili pia.
Prosperity not only spiritually but also
Ustawi sio kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya mwili pia.
prosperity not only physically, spiritually but also physically.
Maisha haya yeye aliyaishi.
He lived this kind of life.
Hakustruggle.
He did not struggle.
Kama kuna mahali kwenye Biblia umeona, umechunguza, ukaona kwamba Yesu Kristo alistruggle, niambie.
If there's a place that Jesus Christ struggled, show me.
Niko tayari kukusikiliza. Na kama kweli ipo imeandikwa, mimi nitakutii, nitakufuata.
And if it is there,
Nitaamini hilo ambalo unalisema.
I'm going to believe on what you say.
Kwamba alistruggle, maisha yake alistruggle.
That he struggled, his life was struggle.
Ninachojua mimi aliishi katika mamlaka.
He lived in authority.
Alilolisema ndilo lilifanyika.
What he said was what he wanted was he said, go.
Alilolitaka ndilo lilikuwa. Ilifika mahali akaambia nendeni. Mtakapokuwa mkiukaribia mji mtamkuta punda na mwana wake, nene mfungue. Sio wa kwake. Sio wa kwake. Sio wa kwake. Lakini anatoa mamlaka. Look how, ni mamlaka aina gani huyu mtu aliishi na wafu, mamlaka hayo anasema ametupa sisi.
What kind of authority did he have?
My God.
And it's the same authority has given it to us.
Akasema mtamkuta punda amefungwa na mwanae, fungueni mleteni hapa.
And untie him and bring him.
Wakaenda. Walipokuwa wafungua wakaulizwa mnampeleka wapi huyo? Wakasema Bwana ametutuma. Waliposikia Bwana tu.
The Lord has sent us. When they heard that it is the Lord,
Okay. Haya, ni sauti yenye mamlaka, ni mtu mwenye mamlaka amesema.
it is a person with authority who has said that.
Akapelekwa. Vitu vyote duniani ni vyake. Hello.
All things are his.
Alikuwa anajaribu kutuambia hapa kwamba kila kitu ni cha kwangu. Ndio maana hata wewe nakununua.
He was trying to tell us that everything is mine.
Ay, nimenunuliwa na Yesu Kristo. Maana akasema mmenunuliwa kwa nini?
I bought by Jesus Christ.
Kwa thamani. Hello? Hakustruggle huyo mtu.
He did not struggle.
Kuna moment ambapo walikuja watu wanataka kodi.
There was a time that people came and wanted rent.
Sema kodi. Najua kuna watu hapa mna yes, wakati wa kulipa kodi umefika. I'm telling you.
There are people, it is time for you to pay rent.
Usiwaze.
Do not struggle.
Geukia nako mwambie usiwaze.
Do not worry.
Mwambie usiwaze.
Don't worry.
Usiwaze.
Don't worry.
Wakaja. Makofi kwa Mungu aliye hai. Wakaja. Wakasema bwana mkubwa tumekuja. Takiwa ulipe kodi wewe na wanafunzi wako.
We are here, you have to pay rent.
Akamwita Petro akamwambia okay, hivi inakuweje hapa?
How is this?
Kwanza lilikuwa swala la ushuru na kodi. Akasema okay, ili tusiwakwaze. Sema ili tusiwakwaze. Sema ili tusiwakwaze. Nisikilize, kuna mifumo mingine ya dunia, kuna mambo mengine yanakuja kwako, lakini ili usiwakwaze tu watu. Unafanya ili usilete makwazo.
Oh yes, man of God.
Unafanya ili usiwatie watu kwenye teso.
Oh yes.
Yesu mwenyewe alifanya pia. Hello. Hello. Hey. Akasema ili tusiwakwaze. Hey. Hey. Sasa ili tusiwakwaze tuwape kodi yao.
For us not to annoy them, let's pay the rent.
Jo.
Akamwambia nisikilize, kesho asubuhi mapema nenda baharini.
Tomorrow morning go to the sea.
Woo! That is your life.
Hayo ndo maisha yako.
Unaambia sikia, okay, sawa, kesho asubuhi kodi yako inafika. My God.
Tomorrow morning your rent is going to come.
Ha la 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 la. Sikia, hakuogopa, hakusema sasa itakuweje? Hakumwambia Petro tufanyeje? Hutakiwi kuogopa na kujiuliza kwamba itakuweje?
You don't have to fear and hesitate.
Kwamba tufanyaje?
How will I do this?
Unaanza kupanga mikakati ya kibinadamu, sijui nifanye hivi.
You start making plans to do this.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Yesu alifanyaje? Akamwita Petro akamwambia njoo.
Called Peter.
Asubuhi na mapema utamwambia tu njoo nisikilize. Njoo kijana wangu, njoo mwanangu. Asubuhi nenda mahali fulani. Ukisoma hili andiko, watu wengi wanalitumia katika dhambi.
If you read this scripture, many people use it
Kwamba kama vile ambavyo yeye aliishi ya kuwa na dhambi, kama vile ambavyo yeye aliishi ya kufanya mabaya, kama vile ambavyo yeye aliishi maisha matakatifu, basi na sisi tuishi maisha matakatifu.
as the way he lived without making as the way he lived a holy life.
Wanaishia hapo tu.
They only end up there.
Lakini je, haya mengine ambayo aliyaishi aliyafanya, hatutakiwi kuyafanya?
What about the other things? Don't you have to do it?
Je, ni maisha yake yapi? Maana yake yamegawanyika. Kuna maisha yake tuyaishi, kuna maisha yake tusiyaishi. Ni kweli? Ni kweli? Weka hofu pembeni, weka mashaka pembeni, yaweke hayo.
Put fear aside. Put fear away.
Kauli yako ni kauli ya kifalme. Hey! Hello. Akaambia asubuhi nenda baharini, alafu samaki wa kwanza tu.
Go to the sea tomorrow morning. First fish.
My brother, huyu hapa, huyu hapa. Hey brother, huyu. Ingawa yeye hakusema, lakini yuko hospitali, hajui nini cha kufanya, amekaa tu. Mtu anakuja anampa 300,000. Si ndio ulishuhudia brother? Simama. Ulishuhudia 300,000 kwa ajili ya matibabu. Alitokea wapi? Hajui. Hajui.
He doesn't know.
Ulikutana naye tena baada ya pale?
Did you meet with that person again?
Haujakutana naye tena.
You did not meet him again.
Hajui.
He doesn't know.
Wanangu nisikilizeni.
Listen to me, children.
Mungu anatupenda zaidi ambavyo unadhani.
God loves us more than
Mungu anakupenda zaidi ambavyo unafikiria.
God loves us.
Na hayuko tayari uteseke wala uhangaike. Kuja kwake hakukuwa tu kukuonyesha wewe njia ya mbinguni. No!
Only to show you a way to heaven. Hapana.
Kuja kwake ilikuwa ni kubadilisha maisha yako yote kwa ujumla.
He came for you to change your life.
The entire of your life.
The entire lifestyle.
Hello? Aha. Maandiko yanasema Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani. Angalia, angalia hapa tumeambiwa yeye asema yuko ndani yake imempasa kuenenda vile vile. Maandiko yanatuambia Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani, kitendo cha kuwa ndani tu mambo yamebadilika.
Being in, things you're not ordinary.
Yeye sio wa kawaida. Kaa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
He
Ya kale, ai my God. Ya kale, ya kale, ya kale, magonjwa, maskini, madhaifu, yote yamepita.
all things, all things, all have passed.
Alafu maandiko yanasema tazama yamekuwa mapya.
And have become new.
Kuna situation unaweza ukaiona alafu nisikilize nikwambie hiyo ni ya zamani.
You might see that is over.
Hiyo ni ya zamani. Tamka upya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hello. Tunaangalia mtazamo wa Yesu Kristo. Aliishi vipi huyu mtu?
How did Jesus Christ live?
Alikuwa na mtazamo vipi? Alipicha vipi pale alipokutana na mambo ambayo anatakiwa kuyasolve?
How did he picture things that he had to solve?
Alifanyaje?
What did he do?
Picha linaanza ukisoma Yohana sura ya 2. Anakwenda mahali, hana ile wala hajaanza kufanya miujiza. Kaalikwa tu kwenye harusi. Kapelekwa kwenye harusi.
He went to the ceremony.
Hana hili wala lile. You can do miracle wherever. Hey, hello, you are a miracle performer. You are a wonderful worker, miracle worker. Kaalikwa tu harusini, kakaa, hana hili wala lile na wanafunzi wake. Ha? Divai imeisha.
Wine was over.
Wakaanza kupiga hesabu, tufanyaje hapa?
They started calculating what the wine is over.
Divai imeisha, tunafanyaje hapa?
What should we do?
Ah!
Sijui nani akawatonya kwamba bwana kuna mtu asiye wa kawaida.
I don't know who told
Ndivyo ilivyo kwako, utakuwepo mahali hapo kuna tukio litokea, alafu ghafla watarecognize kwamba kuna mtu asiye wa kawaida.
Oh, yes.
I'm telling you.
Nawaambia.
Wakaenda kwa mama yake kwamba mama, tumetindikiwa hapa, divai imeisha, tufanyeje?
They went to his mother. Mother, wine is over, what should we do?
Mama anamjua mwanae sio wa kawaida. Hey! Hey! Hello? Nawaambia haya kwa sababu na nyinyi nawajua sio wa kawaida. Mzazi anamjua mtoto wake sio wa kawaida.
Oh, yes.
Hey!
Is not ordinary.
Hey!
Hey!
Alimjua mwanae sio wa kawaida. Nyinyi mimi nawajua kwa sababu Mungu anaishi ndani yenu. Ninyi sio wa kawaida.
God lives in you, you're not ordinary.
Hello? Ifike moment maisha ambayo mimi naishi, maisha ambayo wewe unaishi.
Let a moment come. The life that I live is the life.
Maisha ambayo naishi Prophetess Naomi, maisha ambayo unaishi wewe.
The life that prophetess lives,
Hello? No difference.
sio na utofauti.
No difference. Sasa maisha ni yale yale ambayo Kristo Yesu ametupa, ni yale yale.
Jesus Christ has given us all.
Maisha ya Yesu Kristo. Sema maisha ya Yesu Kristo.
The life of Jesus Christ.
Mama walipokuja, mama tumetindikiwa.
Mother,
Akamwambia sasa nisikilizeni, nisikilizeni vizuri sana.
listen to me very carefully.
Huyu bwana mkubwa yupo hapa.
That person is there.
Yupo hapa. Na mimi najua kwamba ana kwa sababu mimba yake kwangu ilikuwa sio ya kawaida.
He is there. And I know.
Hey, ya. Na malaika alimwambia kitakachozaliwa kitakuwa sio cha kawaida. Hey, malaika alisema kusema. Sasa alimwambia. Akamwambia kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, sio cha kawaida. Akamwambia sasa lolote atakalowaambia fanyeni.
Whatever that will tell you, do it.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Whatever that will tell you, do it.
Wasema kumbe ndio siri.
That is the secret.
Kumbe hiyo ndio kodi.
That is the code.
Lolote baba analosema nifanye.
Whatever the father says I should do it.
Mama, sikiza. Lolote ambalo Mungu amelisema, lolote ambalo Mungu anakuambia fanya, usiogope, fanya.
Whatever that God tells you to do, do it.
Hey! Una uhakika kwamba Mungu ameniambia hili, fanya.
That God has told me, do it.
Fanya. Wakaja. Kaambia bwana mkubwa, hatujaja tu hapa bure bali tumepata ruhusa kutoka kwa mama.
We came here with permission from your mother.
Mama ametuambia kwamba tuje kwako, hili tunaolihitaji linasovika.
Your mother has told us to come so what we want can be done.
Master akamgeukia mama yake afu akamwambia, mama sasa unafanya nini tena?
Master turned to his mother and said,
Mbona haya mapema unayaanzisha haya? Akija akasema isiwe nongwa, sema isiwe nongwa. Sema isiwe tabu.
let there not be problem.
Akamwambia nisikilizeni. Okay, kuna vyombo vyovyote vina maji, wasema ya kuna majaba mengine yalikuwa ya kutawazia. Kiyahudi kuna yale ambayo yanakaga misikitini, naeleweka vizuri, wanayatumia kuchota afu wananawa miguu, wanafanya nini? Yale ndio yalikuwepo. Akaambia yajazeni maji hayo. Hivi leo hii unakutana na mtu wa imani afu anaambia nyumbani sina chakula kabisa, afu prophetess anakuambia sikia, chukua sufuria zako kajaze mchanga afu weka makazi kwako. Hello? Sikia, the same principle alifanya Elijah. Alifanya Elijah kwa mwanamke mjane ambaye alikuwa hana kitu.
The same principle.
Akamwambia chukua vyombo vyako vyote, vyote ndani. Vyote. Asubuhi yake vimejaa mafuta. Leo hii mtu wa Mungu anakuambia nisikilize sasa.
Today the man of God tells you, listen.
Ndoo zako zote kamwage maji.
Pour all your buckets
Alafu weka mchanga.
and put sand in it.
Hello? Wao wanaweza kuona kama huyu prophet hana akili au? Anajaribu au?
Is this prophet trying me?
Lakini kwa kweli tunayazungumza haya, tuna view maisha ya Yesu kwa sababu ndio maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi.
Why are we speaking all this? We are taking a picture to the life.
Ndio maisha ambayo tunatakiwa, ndio maisha tunatakiwa sijui nifanyeje, sijui. Ndio maisha tunatakiwa tuyaishi.
Yes.
Baada ya kujaza maji akawaambia sasa nendeni katekeni kampeni mkuu, yani anzeni na mkuu wa meza.
After filling with water,
Sio unaanza na walinzi walio nje ili watest kwamba yamebadilika kweli au bado. Anza na mkuu wa meza. Come on.
Oh,
Oh yes.
Ingine imekuja miracle money kwenye simu. Pa!
Miracle money is in your phone.
Bilioni 1 imeingia. Pa!
1 billion.
Au kwenye account. Receive it, receive it. Millions zimeingia kwenye hela, kwenye account.
Millions are in your phone.
Alafu anaanza anasema, ngoja kwanza nikatoe kidogo kwanza. Hello?
Hello?
Anasema nikatoe? Nione ni zenyewe zipo. I'm telling you, ukitoa hizo ndio hizo hizo zimekwisha, hamna nyingine. I'm telling you. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki hofu, hataki woga.
God does not want fear.
Mungu hataki mashaka.
God does not want fear.
Do like Jesus Christ.
Fanya kama Yesu Kristo.
Yeye hakusema hebu kwamba hebu akasema hakusema kwamba hebu kwanza nionje mimi au labda hebu mpeni kwanza mama aonje tuone ni imebadilika au vipi.
He did not say, let me test first. Or let me give my mother first.
Alisema wa kwanza kupewa awe ni mkuu wa meza, manake mgeni rasmi awe wa kwanza kupewa.
He said the first person to be given is the man of the table.
Akapelekewa mgeni rasmi.
The chairperson.
Alipokunywa ile akasema, sherehe zote ambazo nimekuwa nikihudhuria sijawahi kuona kwamba mwishoni divai nzuri inawekwa mwishoni. Mara nyingi huwa kwanza divai ya tamu ile yenyewe original inaanza mwanzo, afu baadaye watu wanatia maji kwa sababu masaa yameshakwisha.
The
Lakini nyinyi mmeweka divai mpya hadi mwisho. My God.
sweet wine till the end.
Kumbe maji. Hello? Kumbe yalikuwa nini? Maji. Look, angalia hayo maisha.
Look at that kind of life.
Angalia hayo maisha.
Look at that kind of life.
Maisha yake aliishi alikuwa ni kubadilisha maisha ya wengine, kubadilisha situation.
His life was changing other people's life.
Alikuwa anakutana na situation ngumu, anazibadilisha zinakuwa nyepesi, rahisi.
He changed difficult situations into easy.
Alifanyika baraka kwa ajili ya wengine.
He was made a blessing to other people.
Hello? Hello? Tusiangalie tu kwamba alichukua dhambi, ametupa tiketi ya kwenda mbinguni. Yes, yes, yes. Hata leo ukitaka kwenda unaweza kwenda. Lakini kabla ya hayo aliishi maisha gani?
But before all that, what type of life did he live?
Maisha yake ndio maisha. Si maandiko yanasema ametupa maisha yake. Tumepokea maisha ya Yesu.
We have received his life.
Kama tumepokea maisha ya Yesu, je, tunayaishi maisha ya Yesu?
Do we live that kind of life?
Leo hii nikisema mimi siwezi kuumwa, siwezi kuugua kwa sababu Bwana wangu Yesu hakuumwa, hakuugua na yaishi maisha yake, mwingine anaweza kaniona mpumbavu, mwingine anaweza kanidharau, mwingine anaweza anaona kwamba upumbavu.
If I say I'm not sick or
Yes, unaweza kuwa upumbavu kwako, lakini kwa Mungu wangu sio upumbavu. Ukiniona nimechanganyikiwa, yes, okay, ni kwa ajili ya Bwana.
if you find me crazy, it's okay.
Paulo alisema.
It's for the Lord.
Hata haya Bwana yazungumza leo, kuna mwingine anaweza akaona kama ni ujinga, mwingine anaweza akawa anapuuzia, ila shauri yako, but I'm giving you the fact.
Even these things I'm saying today, the person might say that na hapo uhalisia.
Maisha ambayo unatakiwa uyaishi ikiwa ni mtu ambaye umepokea maisha ya Yesu, ni mtu ambaye Mungu anaishi ndani yako, haya maisha unatakiwa uyaishi.
The life that you have to live, being a person, you have to live this kind of life.
Sasa kuna kitu nilikuwa nakitafakari sana juzi.
There's something I was meditating the day before yesterday.
Ukisoma maandiko Mathayo sura ya 11 mstari wa 28.
If you read the scripture in the book of Matthew, chapter 11,
Okay, emfika. Kuna injili watu wameaminishwa sana.
there's a gospel that people have believed in.
Kuna ufahamu na mitazamo ya tangu na tangu.
There's perception the
I'm telling you, mimi mwenyewe nishai kuizungumza ila nimeibadilisha, nimebatilisha.
I've changed all that.
Sintasema tena kama hivyo.
I won't say that no more.
Watu wameaminishwa kwamba unapompokea Yesu Kristo ndio kwanza unakaribisha madhaifu, unakaribisha magonjwa, ndio kwanza utajaribiwa.
Welcome sickness.
Ndio kwanza kuna magumu yatakuja. Watu wamefundishwa sana hivyo. Kitu ambacho ni controversy, kitu ambacho ni kinyume na yeye anavyosema.
Something that is
Mathayo 11:28 anasemaje? Njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
all of you loaded down with burdens.
Matokeo yake leo hii watu wanapompokea Yesu, yanapokuja mabaya wanasema ndio yale yaliyozungumzwa. Yaliyozungumzwa vipi? Anasema nitawapumzisha, maana yake kulikuwa na magumu na mabaya, upate pumziko kwenye magumu na mabaya.
You get rest from the hardship.
Hello? Ulikuwa unaishi maisha ya kimaskini, ni mzigo huu.
You are living a poverty life.
The moment unampokea Yesu kwenye maisha yako, maisha yabadilike, upate pumziko, utoke kwenye umaskini uingie kwenye utajiri.
Rest in your life Move from poverty to richness.
Njooni kwangu nyote msumbukao.
Come to me, all you that labor.
Kusumbuka na nini?
Wapo ambao walikuwa wanasumbuka na torati. Torati ilikuwa ni mzigo, bonge la mzigo, na bado wengine wanasumbuka nalo mpaka leo. Lakini maisha magumu. Ndipo akasema jifunzeni. Aya, okay, Mathayo 11:28. 11:28. Umefika eh? 1 2 3. Soma soma ehe. Ndio. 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 Nami amesema nitawaongezea, nitawapumzisha. Nini maana yake? Maana yake atatua mzigo. Maana yake atatoa mzigo wako. Cast your cares unto him. Maandiko yanasema mtwikeni yeye fadhaa zenu, maana yeye anajihusisha na mambo yenu.
He's concerned with your matters.
Sasa iweje tumtwike alafu yaje tuseme kwa sababu tunaye Mungu basi haya ndio maana yamekuja? Wengine wanaenda mbali na kusema alisema duniani mnao dhiki. Nitakwambia ni dhiki ya namna gani. Nisikilize.
Listen to me.
Aliposema duniani mnayo dhiki, sio dhiki ya kukosa fedha, sio dhiki ya kuumwa, sio dhiki ya kuugua, ni dhiki ya kwamba kutatokea kipingamizi cha wale ambao hawajamjua yeye bado.
When he said, not trouble of lack of money, not trouble of not trouble.
Wao unapomjua itazuka shida. Wapo watu kwenye familia hawajamjua Mungu. Mmoja anaposema nampokea Yesu, mimi nimeokoka, tayari ni tabu. Ndio dhiki hizo alisema kwa sababu yangu mimi. Kwani amesemaje kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 13? Kuanzia mstari wa 11. Okay, funua Mathayo sura ya 5. Hatupindishi neno. Mathayo 5:11. Ubadilishe mtazamo wako uwe kama mtazamo wa Yesu Kristo.
Change your view and have a view as Jesus Christ.
Hey. Mathayo 5:11 inasemaje? Hey. Watakapofanya nini? Watakapofanya nini? Watakapowashutumu, shutuma, masengenyo, maneno. Watakapowaudhi kwa kuwasema vibaya, sio dhiki za kukosa kipato. No.
Preach, man of God.
Yes, I'm preaching prophetess. Eli ninyi tena furahini dhiki za namna hata mimi nazifurahia, nasemwa sana. Tena hata kati yenu mpo ambao mnanisema.
I'm insulted a lot.
Ukinisema enjoy, na enjoy, I'm enjoying, na fly, na mtukuza na kuombea uzidi kunisema vizuri.
I glorify God and pray for you.
Halo? Kwa sababu unajua unapofanya hivyo ndo kwanza unapanda. Za namna hiyo wanangu hazikwepeki. Za namna hiyo lakini sio kukosa fedha, sio kuishi kimaskini, sio kuishi maisha duni. No.
Hapana.
Ehe, Mathayo 5:11. Soma tena, soma, soma, ehe. Yes. Yes. Kila neno. Ehe. Kwa ajili kwamba kwa ajili ya Yesu. Now look, look.
Because of Jesus.
Unajua kwa ajili yake.
Because of him.
Kwa ajili yake.
Because of him.
Yeye, kwa sababu upo naye basi hilo ndio tatizo.
Because you're with him, that's the problem.
Hilo ndio tatizo, ndio hilo tu.
That is the only problem.
Ni hilo tu.
Only that.
Upo naye maisha lazima yabadilike. Utakula vizuri, walizoea unakula mchunga kila siku, wataanza kusema huyu naye elelelelele elelelelele. Nisikilize, sio wote wanapenda maendeleo yako. Wapo watu wanapenda kukuona unatembea na miguu kila siku. Wapo watu wanapenda kuona unapanda daladala kila siku.
There are people like when seeing you walking.
Halo. Wapo watu wanapenda kukuona upige hatua. Wapo. Na wengine some Christians.
People who like they see not stepping forward.
Wapo.
They are there.
Wakiona kuna mabadiliko watasema, ndimi zitaanza kuzungumza, kwa nini?
They see changes.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Lakini sio kuishi maisha magumu ukasema Yesu alisema duniani kuna dhiki.
But not living a hard life.
No. Okay, mstari wa 12, 1 2 3, soma, soma, ehe. Rudia tena. Rudia tena. Woo! Emcheka ki Yesu Kristo kwanza.
Jipe mwenyewe, unasubiria kupewa. Furaha.
Rejoice.
Mwanangu, nasikia Aziza. Furaha.
Rejoice.
Okay, kwa nini furaha? Endelea furaha hii ni na ya. Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo. Nashangilia. Sababu Mungu amejibu. Haja ya Ameshajibu tayari. Nashangilia. Sababu Mungu amejibu. Haja ya moyo wangu. Nashangilia. Sababu Mungu
Amejibu haja
ya moyo wangu. Have a seat. Nisikilizeni, worship. Inabidi utungwe wimbo wa kushangilia yale ambayo Yesu ametupa. Huyo alitunga anashangilia Mungu amejibu haja zake. Sisi tunatakiwa, Yesu asema furahini na kushangilia. Tunatakiwa tufurahi na kushangilia.
We have to rejoice and be happy.
Mnanielewa worship?
Yes, sir.
Furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Anayenisema mimi leo siogopi, sishangai, sababu hata babangu PJ walimsema pia.
Because PJ was also insulted.
Hata kuwa wa kwanza. Hello. Hawataisha, hawataisha.
They'll never end.
Na hayo yanakuwa ili ithibitike walio wa Mungu ni kina nani na wasio wa Mungu ni kina nani. Hello. Sasa sio dhiki kwamba kusema ukose kipato, ukose. Yesu hakukosa kipato. Naeleweka? Yesu hakuishi kimaskini.
Jesus did not live poverty.
Yesu hakuumwa, hakuugua. Sasa hayo maisha ya Yesu hayo ndio maisha tunayo, tuyaishi hayo.
He was not the life Jesus is the life we have.
Tuyaishi hayo.
Let's live that life.
Tunatakiwa tuyaishi hayo.
We have to live that life.
Oh, mwenyewe amesema tena angalia amesema kwamba duniani mnayo dhiki lakini jipeni moyo kwa sababu nimefanya nini? Come on. Pamoja na hizo dhiki hizo watasema watafanya nini, lakini mwisho wa siku hawatakuweza.
But they
Kwa nini? Yeye ameshaushinda ulimwengu. Ninyi watoto wadogo mtokana na Mungu nanyi mmewashinda. Sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko dunia hii. I love it. Jipeni moyo. Kama sio Mungu atakuja akakupa moyo. Kama sio Mungu atakuja atakupa moyo. No.
not God who will come and give you
Sio unakaa unalia, unahuzunika, unatarajia ati Mungu shuka, Mungu uko wapi?
You sit crying, mourning.
Njoo nipe moyo. Utasubiri miaka nenda rudi mpaka mwisho unyakuo.
You wait 100 years.
Amesema jipeni moyo.
He has said, take heart.
Wewe mwenyewe jipe moyo. Sema I know I can.
You yourself give yourself heart.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
I can do all things unto him who strengthens me.
Ala. Unajipaje moyo?
How do you give heart yourself?
Unasema yes, kuna hali, kuna jambo inawezekana ikawa liko hivi, lakini najua Mungu amesema hivi.
The situation may seem like this, but I know God has said this.
Najua neno la Mungu linasema hivi. Najua huu sio uhalisia wangu, bali uhalisia wangu mimi ni hivi na lazima udhihirike.
I know this is not the reality. My reality is this and this, and it must be.
Hello. Hello. Kila mmoja na uhalisia wake.
Everyone has his own reality.
Kuna namna ambavyo Mungu anakuona, kuna namna ambavyo Mungu amekukusudia, kuna namna ambavyo Mungu amefanya kwako.
There's a way that God sees you. There's a way that God purposes.
Sijui naeleweka vizuri?
Am I well understood?
Sijui naeleweka vizuri?
Am I well understood?
Kila mmoja unapoona kuna jambo labda sijui nini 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 nini, hiyo huo sio uhalisia wako.
Each one, that is not your reality.
Sasa unafanya nini kwa ajili ya kuudhihirisha uhalisia wako? Ni wewe mwenyewe.
Your reality, you yourself.
Jipeni moyo. Nimeipenda sana. Asante Roho wa Mungu. Hajasema kwamba nitakuja nitakupa moyo. No, English inasemaje? Woo! Woo!
I love it. Rakupra agastovia da lanstokia rashe tore abra shanturia kampre egestizo pra agaduja.
Prophet of God, as he says, I have told you this so that through me you may have peace.
Yes.
In the world you will have trouble, but be courageous. Courageous.
Be courageous.
I have overcome the world.
I've overcome the world. Sio trouble za hizo. Wanaweza wakaja watu kwa ajili ya kukupersecute. Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Na hata yanapokuja, furahi, shangilia, cheka, tabasamu.
They come, rejoice.
Usinune, usikunje uso, usilalamike kwa nini? Elelelele. Furahi kwa faida yako hayo.
For your own benefit.
Hello. Lakini sizungumzii maisha magumu. Sizungumzii kukosa fedha. Usije ukasema unakosa fedha alafu ukasema ni dhiki hii, Yesu alisema niwe na dhiki. No.
Money, they say that it's trouble.
Rebuke it. Ni haki yako kuwa na fedha. Ni haki yako kustawi. Ni haki yako kuongezeka. Ni haki yako kuwa
It's your right to have money.
kupata unachokitaka, kuishi maisha unayoyataka, kuenjoy life.
To enjoy your life, furahia maisha.
Maisha haya Yesu aliyaishi.
Jesus lived that.
Yesu aliishi maisha haya. Yesu hakuishi maisha ya kimaskini. Asije akakwambia mtu kwamba Yesu aliishi maisha ya kimaskini. No. Yesu hakuishi maisha ya kimaskini. Yesu alipata kila anachotaka.
Jesus got whatsoever that he
Maisha yake yalikuwa na furaha na kuenjoy kila wakati wote.
of rejoicing.
Hello? Hello? Angalia, walikuwa wanamtafuta kila wakati. Walikuwa wanamsaka hapa na pale.
They were searching for him every time.
Kuna mahali walipotaka kumkamata, maandiko yanasema akapita katikati yao. Hawakuweza kumkamata kwa sababu wakati ulikuwa hujafika. Ya. Hey, manake dunia haikufanya vile inavyotaka mpaka pale ambapo andiko litimilike. Walianza kumsaka muda mrefu. Alipoanza tu huduma wakaanza kumsaka.
When he just started the ministry,
Kwa muda wa miaka 3 wanamsaka tu. Lakini mpaka pale ambapo ilikusudiwa aende kuimalizia kazi msalabani, ndipo akaweza kumkamata.
it was when they catch him.
Tena alitaka.
And he wanted.
Kwa sababu kuna mahali waliposema, aliwauliza mnamtafuta nani? Anasema tunamtafuta Yesu, anasema ni mimi, wakaanguka huko. Hello? Alipoambia tu ni mimi hapa, njooni huko chali. Sasa wao mtu alivyo ajabu, ndio wewe, wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu, umezaliwa kwa jinsi ya ajabu. You are wonderful and fearful born. Hello? Hello? Biashara yako yamkini inaweza ikawa ni ya 100,000, lakini from today inaweza ikawa ni ya milioni 20, milioni 30, bilioni 1. Yawezekana. Yawezekana. Enjoy life.
Furahia maisha.
No stress. Hello? Mwana wa Mungu unakuwa na una maisha ya Yesu unakuwa na stress. Yesu aliishi na stress? No. Hello? Yote ambayo Yesu aliyefanya, yote alitufundisha sisi, ndio maisha yake. Yanawezekana. Angalia, kuna mahali alikuja anatembea juu ya maji, alafu alipomuona wakazani mzuka, mzimu. Petro akasema, Bwana, kama kweli ni wewe niruhusu. Alituonyesha mnaweza mkafanya haya. Kama mimi natembea juu ya maji, hata nyie wanafunzi mnaweza kutembea juu ya maji. Petro njoo. Petro akaanza ti, kapiga hatua ya kwanza ti, ha, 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 natembea, ha, ha, natembea, ha. Halo? Halo? Kila alilolifanya Yesu na sisi tunaweza kulifanya. Amesema. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 12, yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo naye ata na zaidi ya hizi ata. Achaneni na injili za kuvinjana mioyo. Achaneni. Unakuta anayekuhubiria mwenyewe kavaa koti, kwa mfano hapa nimevaa koti afu huku nyuma limechanika. Socks akitoa kiatu hapo, ukitazama socks ina matundu, panya akapita nayo. Hayo alo ni injili za kibinadamu. Mtu unakuja Kwamba nimekaa muda mrefu sijashika fedha, kwa nini nimeshika fedha? Afu mtumishi wa Mungu akwambia vumilia tu, ndivyo ilivyo, ili mradi umempokea Yesu Kristo basi haya hayana budi kuja. Hayana budi kuja. Hayana budi kuja vipi? Wanangu, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Sasa utajua wewe kusuka au kunyoa, lakini yote yote yote, mimi sina jukumu la kukupangia wewe unaamini nini juu ya maisha yako, ila nalolijua yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mimi sihitaji kujua unaamini nini, sihitaji kujua, ni wewe mwenyewe, ila yote yote yawezekana. Sio maneno yangu, ni maandiko, ni maandiko, maandiko. Marko 9:23 imeandika hivyo, yote yawezekana kwake yeye. Tena neno hili hajalisema mtume, neno hili kalisema Yesu Kristo mwenyewe, sawa sawa na neno lile kwamba mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani lisilolishinda, lisiloliweza? Mungu mwenyewe alitamka kwa kinywa chake akimwambia Ibrahim. Neno hili pia kwamba yote, lolote unaloliamini linawezekana, ni Yesu mwenyewe alitamka. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Hili ni neno la Mungu mwenyewe. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Sasa ni wewe kwamba unaamini nini? Wangapi wananielewa? Mimi ninaishi maisha ya Yesu Kristo,
I live the life of Jesus Christ.
ndio maisha yangu, na naendelea kufix day to day, day to day mpaka kufikia utimilifu wake. Si ndio ilivyoandikwa? Tufikie utimilifu wa nani? Wa Kristo. Yawezekana nikawa sijafika kwenye utimilifu wa maisha yake, lakini I'm striving. Hello, I pursue the life of God.
Naishi maisha ya Mungu.
Siku hadi siku naangalia, okay, jana niliishi vipi, nilikosea wapi, naangalia maisha ya Yesu alikuwaje, narekebisha. I'm living the life of God. I'm living the life of Christ.
Naishi maisha ya Kristo.
Wangapi wananielewa? Somo la leo linasemaje? Mtazamo wa maisha ya Yesu Kristo. The view of Jesus Christ's life. Aliishi vipi? Aliishi vipi? Alipokuwa kwenye dunia, achana na kufa, achana na kufufuka, aliishi vipi? Yale maisha yake tu kwanza, kwa sababu ndicho ambacho tumekisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Kuna maisha ambayo mapya umeyapokea baada ya kumkiri Yesu, baada ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Makofi kwa Mungu aliye hai. Stand up. Stand up.